Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, safari inaenda vizuri, tumeanza salama na tunakaribia kufika salama kabisa. Yani nitaenda kusimulia vingi. Kwanza jinsi ambapo tumepokelewa na wahudumu wa hapa wanaongea vizuri, lakini pia usafiri wenyewe kama mnavyoona ni mzuri, yani wakishua. Tunaipongeza serikali hii ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kitu ambacho anakifanya kwa Watanzania, kwa sababu kaskazini ina watu wengi, watu wengi sana. Imekuwa ni ada kila Disemba watu kurudi majumbani kwao. This is my first time, sijawahi kupanda treni, ndo mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nimefurahia sana sana.
Tofauti ipo kubwa sana. Kipindi cha nyuma wakati tukisafiri kabla ya usafiri huu, tulikuwa wakati kama huu tunasumbuka sana, lakini sasa hivi unapanga safari leo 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 unaondoka.
Kwenye usafiri kama usio changamoto sana kwa sababu una uwezo wa kulala, una uwezo wa kutembea kwenda kwenye mabehewa mengine. Kwa hiyo usafiri kwa kweli kwa upande wetu sisi tunaona ni mzuri. Wenye watoto tunaona ni mzuri. Naambiwa sihangaike, usafiri upo mzuri na wa uhakika. Wakate tiketi zao mapema, wanasafiri vizuri, usafiri ni mzuri, huduma nzuri zinapatikana.
Vizuri.
Kwa nini unasema unasikia vizuri?
Kwa sababu treni nzuri alafu unapata huduma zote.
Kwa hapa ni nzuri kwa sababu tumepata chumba cha private. Mimi na watoto wangu tumesafiri vizuri, tumelala vizuri, huduma zote tumepata. Ukihitaji chochote unatoa taarifa, unahudumiwa.
Sawa. Kuna watu ambao wana hivi vitu wanavisikia tu, wanaona tu picha picha tu na nini, lakini wamekuwa wakibeza kwamba hakuna chochote, sijui mabehewa haya hivi na hivi na hivi na hivi. Hebu wasaidie kwa kile ambacho wewe umekiona.
Kwa kweli kwa upandani mabehewa ni mazuri, yaani hata nje ukiliangalia kwa standard ya nchi yetu ni kwamba tuko kwenye usafiri mzuri.